Guys, what's up? Mike Promise bana, niko na Simco na leo ni siku ya birthday yake, sawa? Kama tunavyojua, mi kiukweli na hofu kidogo. Mwangu siniambie kwamba hajatokea mpaka sasa hivi.
Nachoweza kusema yuko njiani, alafu aje mwenyewe tu. Anakuja na zawadi yangu kubwa sana ambayo hata wapenzi wake wa zamani hajawahi kuwakabidhi kama anachokuja kunikabidhi mimi leo.
Okay, sawa, unaweza ukatuambia kwamba uko njiani, lakini ukiangalia ni kwamba ni mtu ambaye mngetakiwa kwa wote. Kama nyuma tulikuwa tunaona kabisa mnaandamana, lakini leo hawezi kukutupa kihivi. Au mnatuambia, yani mnataka kutuhakikishia kwamba ni drama mwanangu mnatuchezea?
Hakuna jambo kama hilo. Umesema mwanzoni kabisa kwamba hii ni siku yangu, ni birthday yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio lazima kwanza nifike niwapokee wageni wangu, kwa sababu wageni wangu leo sio yeye tu, kuna wageni wengi, kuna watu kama kina Clemo Designer wa meneja wangu, kuna director wangu wa video Eddie, kuna Msafi Ze Swaga, kuna Lati dada yangu, kuna Amdi The Business. Kwa hiyo lazima niwapokee kwanza wageni wangu, alafu yeye akifika sasa anakuta kila kitu kiko sawa, anakuja kumaliza tu mzee.
Okay, hivi unajisikiaje ukija kwangu ukapokelewa na shemeji? Tulitupe chini. Lakini ishu kubwa inakuja pale ambapo vipodozi vinakuwa muhimu sana mwanangu kuliko bidii yako. Yaani usiniambie kwamba umepostiwa mara moja mwanangu.
Kupostiwa sio issue sana.
Lakini kwake ni muhimu bro.
Ya, ni muhimu, lakini ile mara moja kwangu mimi ni kama mara 100. So hayo mengine ambayo wengine mnayaona labda kwamba ni bora zaidi, mnayaona nyie, lakini kwangu mimi mara moja ni kama mara 100 kwa sababu nimeimbiwa sana. Yaani birthday mimi kwangu na yeye tujaanza leo, tumeanza tangia siku 3 nyuma. Kwa hiyo kaniimbia, kanifanya vitu vingi.
Siku tatu nyuma walianza, nakumbuka siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Kuna watu walisema mwanangu, kama ametutupa mkono hivi, yani alivyo dress dress nini miguu njiwa, eh?
Watu waliongea hata mavazi yangu ambayo nilienda nayo, lakini sisi hatukutaka kupania sana kwa sababu ile ni sherehe ambayo tulitaka tuje kidogo tuko kawaida, kwa sababu tuliambiwa watu waje simple, alafu tumchague mmoja wa kumpa zawadi. Kwa hiyo tungesema na sisi tupanie sasa tuvae kweli, basi hizo zawadi tungebaki nazo wenyewe kwa sababu tungekuwa tumependeza sisi tu. Kwa hiyo tukavaa kawaida ili at least basi tunawachagua wale watu kidogo waone kweli la bwana wana wamechagua mtu mkali.
Mtandaoni kimekuwa kikizagaa kwamba mwanangu viatu vya Ebitoke vilikuwa vimtoshi. Tuachane na hiyo sawa. Najua itakushangaza, lakini tatizo kubwa linakuja kuanzia pale ambapo mpaka sasa hivi mwanangu hamwandamani kliniki, hakuna hizo mwanangu. Tatizo nini?
Ni mipango ya Mungu bro, huwezi kuizuia. Ya, mtoto ameletwa Mwenyezi Mungu na wengine aliyotokea ametokea kwa sababu. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe ndo anaweza akazungumza vizuri zaidi, kwa sababu sitaki kuingilia sana nikasema neno ambalo labda likamuuzi.
Simco sawa, si tumekuja kwa sababu ya bidii yako, lakini pia tulitamani sana kumkuta Shem. Ila in short ni kwamba watu lazima watakuwa na hofu. So wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kuwatoa watu hofu, ukawaweka sawa, wakajua ni kitu gani ambacho kipo sahihi. Kama mnatuchezea drama, mtuambie live kabisa. Bana, kama mnatuchezea drama, watuambie, lakini kama ni serious, tuambieni bana.
Watu waje, tutapendana sana na very soon tutaingia maisha mengine, tutoke kwenye ujana na ubachelor na unini, tuingie sasa kwenye maisha mengine ya ndoa.
Uliniahidi siku moja wakati tunafanya interview kwamba mwezi wa pili kuna issue ya engagement, lakini mpaka leo yani kimya, hata mtandaoni haisikiki. Tatizo?
Hakuna tatizo, mwezi bado hujaisha. Leo birthday yangu, Jumanne birthday yake yeye pia. Kwa hiyo watu wategemee tu surprise yoyote inaweza kutokea kwenye wakati wowote, siku yoyote ndani ya mwezi huu.
Kwa mwanangu una mpango wa kuchelewa kwenye bidii yake, sio?
Hapana, sijasema hivyo. Wewe umeniuliza masuala ya engagement
Una mpango wa kuchelewa kama alivyochelewa?
na mpango wa kumchukua tukaifanyie birthday kwenye visiwa huko, isiwe tena hapa maeneo haya.
Wana mpango wa kuturudisha Zanzibar, sawa bana. Mimi naendelea kumsubiri Ebitoke, ila naamini kwamba wewe utaendelea kusubiri kile ambacho ni kizuri kutoka hapa hapa Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa K Promise, Mr 0307 CEO mwenyewe kutoka Nne Chafu. Behind the camera yupo mwanangu wa nguvu wa kumwitaga Wadizim. Jukumu lako ni kubwa na ni dogo sana. Kusubscribe tu alafu ukabonyeza alama ya kengele, utakuwa ukipata kila kitu ambacho kinaingia kupitia Sultan Mitimingi TV. Simco ya kwako mawili au matatu ambayo unaweza kuambia.
Bwana, naomba watu wangu msupport kazi yangu mpya nimeitoa, inaitwa Mwanana. Msubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Simco. Pia mnifollow Instagram kwenye I am Simco, na kuna link pale kwenye bio ambayo itakupeleka moja kwa moja kuona kazi zangu. Support muziki mzuri kutoka kwa Simco.